Sawa, bana, hapa ni nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, mahali ambako muda mfupi ujao unakwenda kufanyika mchezo wa Ligi Kuu NBC ya Tanzania Bara kati ya wenyeji wa mchezo huu nawazungumzia Tabora United ambao wao wamewakaribisha Simba Sports Club. Dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuamua nani ambaye atakuwa ameondoka na alama tatu. Mimi naitwa Rashid Kasim na hii ni Kajenjere TV. Asante kwa wewe ambaye umebakia na sisi kwenye mitandao yetu, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila tukio la mchezo huu. Na hapa ni nje. Sasa sisi tunataka tukuonyeshe hali ilivyo, mashabiki ambao wamejitokeza muda huu. Hii ni saa 8, lakini mashabiki ni wengi na ni kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa sapoti baada ya mchezo na hata kabla ya mchezo. Na hii ndio hali halisi ambavyo unashuhudia mashabiki wa timu zote mbili, kwa maana ya mashabiki wa mnyama wana Lunyas, lakini pia mashabiki wa Tabora United. Tayari timu zote zimekwisha wasili uwanjani, kwa maana ya kwamba Tabora United wamekwisha wasili muda mfupi uliopita, lakini hata Simba Sports nao pia wamewasili, na tunasubiri dakika 90 tu za maamuzi ili tupate hatma na tuone ni nani ambaye atakuwa amefanikiwa kuibuka na alama tatu muhimu ambazo zinasubiriwa kwenye mchezo huu. Mashabiki ni wengi kama jinsi ambavyo unajionea, mashabiki ni wengi sana na usalama upo wa kutosha. Usalama upo wa kutosha kuhakikisha kwamba hali yote inakuwa vizuri, na shabiki yote ambaye anajitokeza kwa ajili ya kuangalia burudani hii, basi pasi na shaka kutakuwa hakuna shida yote. Nataka tuzungumze na mashabiki wachache ambao wamejitokeza na wako kwenye foleni kwa ajili ya kuhakikisha wanatazama mchezo huu. Hawa ndiyo mashabiki kama ambavyo unatazama, mashabiki ni wengi kweli kweli, na hapa ni nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja, ni mamia ya mashabiki wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa sapoti kwa timu zao zote, lakini ni kwa na hamu sana ya kumpata shabiki wa Tabora, ingawa wengi ninawaona hapa ni mashabiki wamevalia jezi za mnyama wana Lunyas, lakini sawa, tuanze tu na yote kuzungumza naye. Na bana, moja kati ya watu ambao nimebahatika kukutana nao muda mfupi, Mikoi Ali Kisugu. Bana, huyu hapa huyu. Bana, Mikoi Ali Kisugu, huyu ni mwanachama wa klabu ya Simba lakini ni shabiki kindakindaki. Bana, mlete mzungu, tupo nao wote hapa.
Tupo.
Sawa, tuzungumze kwa dakika chache kabla bana, ndo mnaelekea kwanza uwanjani.
Yes, ndio tunaelekea kuingia uwanjani sasa, nafikiri muda umeshawadia.
Bana, mlete mzungu.
Tunaendelea.
Uko sawa sawa?
Tuko sawa sawa.
Na mzee wa mipasi mingi.
Kama kawaida tupo kwenye jambo letu.
Dakika moja tu, nisikupotezeni sana muda. Mchezo utakuwaje na kwa namna ambavyo umetazama wakati unatoka Tabora mpaka tuko hapa nje ya
Mchezo shaka hauwezi kuwa rahisi. Mchezo lazima uwe mgumu. Unapozungumzia mechi lazima mchezo uwe mgumu. Tabora moja katika timu ambazo zimeonyesha katika ushindani mkubwa kwenye ligi Tabora. Lakini sisi Simba kama timu kubwa tumekuja kuweka dhamira yetu na mipango yetu kwa sawa sawa inshallah, kwa namna ambavyo vijana walivyojiandaa tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Tabora.
Mikoi Kisugu.
Yes.
Bana, mzee wa mipasi, mimi nilikuwa sijaongea na wewe na umesafiri mamia ya kilomita mpaka unafika mkoani Tabora. Hali ya mchezo, joto ambavyo unaliona mpaka lilivyo, mashabiki ni wengi.
Nimekubali, hata kama kuna uwezekano nitaomba hata uongozi wangu kama kuna baadhi ya mechi zingine tuwe tunakuja kucheza Tabora. Mikoa yote ninayotembea mimi kwa ajili ya timu yangu ya Simba Sports. Tabora watu yani nyomi mpaka ile yenyewe, yani hadi mimi nimefarijika sana, nimeona kabisa Tabora Simba watu wanaikubali sasa.
Mashabiki wameitika
Kwa kweli mimi mzee wa mipasi milioni nimefarijika sana sana sana. Na leo nilikuwa jimbo kuu pale, nilipata ibada na tuliongozwa na Kardinali Rugambwa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Mengine yote tunasubiria dakika 90 kaka.
za mwamuzi. Mzee wa mipasi mingi.
Kama kawaida ubaya ubwela uko pale pale.
Tuambie jina lako, jitambulishe kwa majina, unawakilisha kutoka wapi, lakini wewe ni shabiki wa timu gani? Kwa sababu hapa tuko mkoani Tabora na tunasubiri muda mfupi ujao. Tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shady Brown.
Unaitwa?
Shady Brown, Shady.
Wewe unawakilisha kipande cha wapi?
Mimi ni mwanamuziki Tabora.
Ni mwanamuziki.
Yeah.
Sawa, umekuja kushuhudia burudani au pia na wewe ni pamoja na kwamba ni mwanamuziki lakini pia ni shabiki wa mpira?
Mimi ni shabiki wa mpira pia.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba lakini pia ni mshabiki wa Tabora United.
Rudia.
Ni shabiki wa Simba pia ni mshabiki wa Tabora United.
Bana, angalia anayekutazama. Maana yake mimi unaniambia mimi angalia anayekutazama. Unasema?
Ni shabiki wa Simba na pia ni mshabiki wa Tabora United.
Bana, huyu bwana sasa tumweke kwenye kundi gani?
Na ndio maana ukiangalia nimevaa jezi ambayo sio ya Simba, ni ya Manchester United. Kwa hiyo yani naweza kusema atakayeshinda yoyote yule mimi niko popote, lakini ndio hivyo yani.
Bana, mimi nashindwa hata Ni kuweke kwenye fungu gani? Yaani chochote kitakachotokea wewe sawa.
Chochote kile kitakachotokea sawa, kwa sababu pote nipo, kwa sababu ukiongelea mimi unaongelea mimi ni Tabora Icon, pia ni Tabora Finest, kwa hiyo nipo pote pote yani.
Sawa, sawa. Huyo ni miongoni mwa mashabiki ambao wame
Tabora leo, Tabora leo.
Toa. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani wewe, unawakilisha kutoka wapi?
Mimi naitwa Oscar Tano au Fighter, nawakilisha wilaya ya Kaliua, wilaya ya Kaliua.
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 Kaliua iko mkoa gani?
Mkoa wa Tabora.
Kwa hiyo ni shabiki wa Tabora ambaye amevalia jezi ya Simba.
Mimi ni shabiki wa Simba ila nipo mkoa wa Tabora, kwa hiyo ila nashabikia Simba.
Ngoja, yaani wana Tabora wakueleweje?
Wanielewe mimi
Wana Tabora watuelewe kwamba leo wanasemaga nyuki kwamba hakumbatiwi, leo Simba atakumbatiwa.
ila leo tunamkumbatiwa, yani leo tunamkumbatia. Ila Tabora akishinda na jezi ya Tabora.
Leo ipo
Ipo pale.
Yaani ngoja kwanza, kuna lugha za mashabiki, kuna mashabiki huwa wanaitwa mashabiki lialia, kuna mashabiki
ikishinda
Ndio.
bendera kifuata upepo, alafu pia wapo mashabiki ambao kuna mashabiki lugha moja huwa inatumiwa, nimesahau kidogo. Wewe tukuweke kwenye kundi gani?
Mimi niite shabiki kindakindaki wa Simba. Ila kwa kuwa Tabora ni mkoa wangu mimi naishabiki
Shabiki.
nashabikia Tabora United.
Tabora.
Kwa anashinda nani mchezo?
Anashinda Simba Sport Club kwa sababu nyuki, kwa sababu akumbatiwi.
Simba, yani nyuki akumbatiwi ila leo
Bana, ngoja kwanza. Umesema uko mkoa wa Tabora na unashabikia Tabora.
anashabikia Simba. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Na leo ushindi ni lazima kwa sababu Simba ni kubwa.
Ni lazima. Ubaya ubaya.
Ubora ubwela leo.
Sasa ndio hivyo. Ubora ndio hivyo, tuanze tu VIP kule.
Sawa, hao ndio baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwenye mchezo huu, na hapa ni nje ya uwanja. Unaweza kutazama hali ya uwanja jinsi ilivyo, mashabiki ambao kuna mashabiki wanaonekana mpaka juu ya uwanja kule, lakini ni bado mchezo haujaanza. Ukitazama kwa uzuri juu ya uwanja kule unaweza kuwaona mashabiki kama wamechungulia hivi, lakini hapa ni dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, na watu wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kabumbu inakwenda kufanya kazi yake, na dakika 90 pekee za mwamuzi ndizo ambazo zitakwenda kuamua nani ambaye amefanikiwa kuibuka na alama tatu muhimu. Na hii ndio hali halisi nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Nilikuwa natamani sana ningempata shabiki wa Tabora United atuambie, lakini nakutana wengi sana ni mashabiki wa Nalunya Simnyama. Bana, kamera tuangalizie huku. Sawa, mashabiki ni wengi. Bana, nitaka kusema wewe ni shabiki wa Tabora.
Mimi ni shabiki wa Simba.
Jitambulishe jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Miss Salumu.
Unaitwa
Miss Salumu.
wewe unawakilisha wapi?
Mi bana humu ndani humu.
Yaani wewe unatokea au una sehemu unayotokea?
Mimi ni wa hapa hapa Tabora mjini hapa.
Wapi? Wewe ni mzao wa Tabora.
Mimi ni mzao.
Kwa hiyo wewe ni Tabora United.
Bana mimi leo bana sipendelei yoyote. Mimi leo bana mimi kama mzani. Atakayefunga ndo huko huko.
Yaani wewe lolote liwe.
Lolote liwe bana.
Sawa. Mi ngoja, mashabiki wako wengi. Mashabiki wa Tabora, ningepata shabiki mmoja tu wa Tabora. Shabiki wa Tabora yuko wapi? Shabiki mmoja tu wa Tabora United. Habari, mambo.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Amri.
Wewe ni shabiki wa Tabora?
Tabora.
Hem, tuambie mchezo unaonaje kwanza?
Mimi ninavyoona Tabora lazima iwapige Simba. Hiyo ni lazima.
Yaani katika kuchungulia chungulia wewe umeona hivyo?
Sio kuchungulia, mimi ninavyoona.
Nikuulize swali, wewe ni mkazi wa Tabora sio?
Ndio.
Kwa nini mashabiki wengi ni wazao wa Tabora lakini ni mashabiki wa mnyama? Unavyodhani wewe ni kwa nini?
Kwa sababu mnyama ni timu kubwa alafu ni timu ya kimataifa. Ndio maana ina washabiki kila mkoa.
Unasema?
Ni timu ya kimataifa.
Nini hiyo?
Simba.
Kuona mwenyewe ni shabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba, lakini kwa sababu imekuja huku lazima uzalendo.
Sawa. Bana, hayo ndio maoni ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwenye uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, na hii ndiyo hali halisi ilivyo. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wamejitokeza nje.
Sijampa hela.
Bana, mashabiki ni wengi. Mashabiki sasa wai kamera kule mbele. Mashabiki ni wengi kweli kweli kama ambavyo wamejitokeza, na hii ndio hali halisi ambayo unaona mashabiki wamejitokeza hapa nje ya dimba hili la Benjamin la uwanja. Bana, mimi nizungumze na mashabiki wa Simba. Mdada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Leila.
Nani?
Leila.
Wewe unatokea wapi?
Natokea Bomba Mzinga.
Unatokea?
Bomba Mzinga.
Iko wapi hiyo?
Hiyo iko Tabora. Yeah.
Sawa. Sasa wewe una umri gani?
22. Na miaka 22.
Wewe unajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Sawa, lakini nielekeze kwa nini wewe upo hapa Tabora lakini ni shabiki wa mnyama Simba? Kwa nini?
Nimekuja tu kwa ajili ya kushabikia timu yangu.
Timu yako ipi?
Simba. Mimi.
Sawa, wewe si mkazi wa Tabora lakini kwa nini sio Tabora United?
Yeah. Basi tuna mapenzi na Simba.
Una mapenzi na Simba. Du. Bana sawa, mchezo wewe unauonaje?
Mchezo unaonekana vizuri kwa sababu ukiangalia hata nje hapo watu wamejaa sana. Kwaona imani hata matumaini ya mashabiki na ndani matarajio yatakuwa yale yale.
Dakika 90 nani anaibuka sasa na hizo alama tatu ambazo zinagombania?
Simba.
Simba. Umesema unaitwa nani?
Leila.
Sawa, kwa hapa Tabora unatoka maeneo gani?
Bomba Mzinga.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri. Sawa. Hivyo ndivyo hali halisi ya iliyoko nje ya uwanja, lakini pia unaweza kutazama juu kabisa kule kuna mashabiki. Hapa ni nje ya dimba la Tabora United. Wale ni baadhi tu ya mashabiki ambao wao wanasubiri kabumbu iweze kuanza. Lakini mashabiki ni wengi kweli kweli. Kwa uzuri ukitazama utaona magari yote ya timu zote mbili yamewasili mapema sana, kwa maana ya gari ya Tabora United hiyo hapo, gari ya Tabora United ukitazama unaiona hapo. Lakini vile vile gari la Wanalunyas Simba Sports Club, vikosi vikiwa tayari vimekwisha wasili na tayari kama jinsi unavyoona. Sawa bana, shabiki mwingine hawa nao ni mashabiki ambao wamejitokeza wanakwenda kutazama mchezo. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nami.
Iangalie kamera. Unaitwa?
Naitwa Nami.
Wewe unatokea sehemu gani?
Mimi natokea Kigamboni.
Unatokea?
Nanilia mtaa wa Kigamboni.
Sawa, we shabiki wa timu gani?
Simba.
Shabiki wa Simba wewe? Mbona mdogo wewe? Kwa nini usiwe shabiki wa Tabora?
Mi Tabora siipendi, mi Simba.
Wewe shabiki wa mnyama. Huyu upo naye rafiki yako? Anaitwa nani?
Mohamed.
Mambo?
Poa.
Nyumbani umemwacha nani?
Mama na baba.
Watumie salamu watu watatu ambao umewacha nyumbani ambao wanakutazama.
Baba,
Anaitwa nani?
nani? Zubeda. Zubeda, baba, mama, Yasi.
Sawa, kwa matokeo yatakuwaje?
Tunahitaji kushinda.
Matokeo yatakuwaje? Matokeo.
Matokeo yatakuwepo.
Sawa. Basi bana, hawa ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Yote hii ni kuhakikisha wanatoa sapoti kwa timu yao. Kuhakikisha wanatoa support kwa timu yao. Kama ambavyo unaona hawa ni watoto ambao nao pia wamejitokeza kwa ajili ya kuipa sapoti timu yao, na hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Kama unavyoona mashabiki ni wengi. Tusogee mbele kule tukamalizie mbele kule tukamalize. Bana, hiyo ndo hali halisi, na hapa ni nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Bana, sawa bana, mi nitarejea baada ya dakika 90 kukupa kile ambacho kitakuwa kimetokea kwenye mchezo huu, na mashabiki ni wengi, lakini nilikuwa nazungumzia hali ya usalama kama jinsi ambavyo unatazama hali ya usalama ni ya kueleweka kweli kweli, hakuna wasiwasi, kwa maana ya kwamba kila aliyejitokeza hapa usalama umeimarishwa vya kutosha. Usalama umeimarishwa vya kutosha, na hii ni kuhakikisha kwamba mashabiki hakuna ambaye anapata shida yoyote, isipokuwa utaratibu lazima uzingatiwe, kwa maana ya kwamba protocol zile lazima zifuatwe. Kama unavyoona mashabiki wapo kwenye foleni na foleni ni kubwa, na yote hii ni kuhakikisha sasa Watu wanakwenda kuzishuhudia dakika 90 jinsi zitakavyokuwa. Mashabiki wamemwagika kweli kweli nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Mimi naitwa Rashid Kasim na kusi sasa waendelee kusalia kwenye peji zetu za Kajenjere TV, na mpaka wakati mwingine baada ya dakika 90 kutamatika, nitarudi kwa ajili ya kukuletea matukio ama update zote za mchezo huu mpaka wakati mwingine.